Katika dimba la Ilulu Septemba 15, 2024, historia iliandikwa wakati Fisi United walipotangaza ushindi wao wa kihistoria katika Mzalendo Cup. Mchezo wa fainali ulipokuwa unaendelea, umati wa mashabiki ulikuwa unapiga kelele kwa furaha, huku timu mbili zikiwania taji hilo la heshima. Fisi United wakitokea manispaa ya Lindi walikuwa na hamasa kubwa, huku wakiwa na matakwa ya kuwa bingwa. Walilazimika kukabiliana na timu yenye uzoefu Raha Leo FC. Raha Leo FC walikuwa wa kwanza kufungua ukurasa wa mabao katika mchezo huo kupitia mkwaju wa penalti uliojaa kwa ujasiri kutoka kwa Abdul Msada. Lakini Fisi United walijibu kwa ujasiri punde baada ya kufungwa bao la kwanza. Rashidi Manyanya alikabiliana na changamoto hiyo kwa kutoa bao la kusawazisha kabla ya kipenga cha mapumziko na hivyo kuifanya hali kuwa 1-1. Katika kipindi cha pili, Fisi United walionekana kuwa na nguvu mpya. Walijitahidi kwa dhati kulishambulia lango la Raha Leo FC kwa nguvu. Hatimaye juhudi zao zilivunja baraka wakati Mawazo Alaita alipopiga shuti lililomsaidia kuipatia timu yake bao la pili na la ushindi. Kwa ushindi huo, Fisi United walipata heshima kubwa na kuandika rekodi mpya kwa kuwa timu pekee ambayo haijapoteza mchezo wowote tangu kuanza kwa mashindano haya. Walijivunia zawadi za kipekee zilizojumuisha seti moja ya jezi, mpira mmoja, medali, ng'ombe mmoja na kiasi cha fedha cha shilingi 300,000. Kwa upande mwingine, Raha Leo FC walijivunia nafasi ya pili na walipokea seti moja ya jezi, mpira mmoja, medali, mbuzi wawili na kiasi cha fedha cha shilingi 200,000. Mchezo huu utaendelea kukumbukwa kama siku ambayo Fisi United walithibitisha ubora wao na kuandika historia katika Mzalendo Cup.